Hey, mtazamaji wa SYLI Classic, asante kwa kuendelea kuwa nasi muda huu, asante kwa kuendelea kufuatilia matukio yote ambayo yanapita hapa SYLI Classic. Kama bado hujapata application yetu, hakikisha unapita pale Play Store, unaipakua na unabaki nayo, kila kitu kinakwenda vizuri. Na tumekuambia tutakuletea more update kutoka hapa msibani Kabare kwa Mheshimiwa Bosi Ruge Mutahaba ambaye kwa sasa hivi ni hayati. Mbele ya kamera yako tuko na moja kati ya mtangazaji kutoka Clouds Media na tunapiga naye story. Bro, pole na msiba.
Asante sana.
Pole sana.
Asante sana.
Kama SYLI Classic na wadau ambao wanatizama kwa muda huu, kwa upande wako labda msiba huu umekugusa vipi kwa wale watu ambao bado walikuwa hawajapata neno lako, hawajafahamu kile ambacho umekizungumza, wamepata fursa ya kukuona hapa SYLI Classic. Wewe kwa upande wako huu msiba umekugusaje?
Msiba umenigusa kama ulivyomgusa mtu mwingine labda. Labda mimi umenigusa zaidi kwa sababu ni mtu alionipa nafasi kubwa nikiwa kwenye umri mdogo, akaamini kwenye talenti yangu mpaka nimefika hapa ambapo nipo leo. So umenigusa sana. Yeah.
Okay, Ruge kwao ni huku. Sijafahamu wewe unafikiri utakuwa unatokea Arusha kitu kama hicho. Mahusiano ya wewe na yeye yametokea wapi? Kwa sababu sisi tunaamini, watu wengi tunaamini kwamba watu walikuwa wanawaamini wengi kutoka huku kwao na nini, lakini ikaonekana kuna watu wengi, vichwa vingi kutoka Arusha, kutoka Moshi, kutoka wapi, akaviamini. Mahusiano yako wewe na yeye yalianza vipi, labda kwa faida ya watu ambao wanatizama kwa haraka haraka?
Kimoja ambacho labda watu wengi hawajui ni kwamba mimi nilikuwa sipendi kusema kwamba Ruge ni ndugu yangu, kwa sababu watu wengine wanaweza kafikiria labda nimepata favor kwa sababu ya undugu wangu mimi na yeye, lakini ukweli unafahamika kwamba Gardner ndo alinipa nafasi ya kwanza mimi kwenda Clouds. Baada ya pale Ruge ndo akanisikia, alafu alipokuja kuniona studio akashangaa, yani wewe ndo Dozen? Yeah, kwa sababu ni mtu ambaye ananijua. Mama yangu na mama yake Ruge ni mtu na mdogo wake.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni kama hii sio mara yangu ya kwanza kuja hapa, ni sehemu ambayo nakuja kama nyumbani. So unaweza ukapata ni hisia ambazo kile ambacho ninakifeel kwa sababu nimempoteza bosi wangu, nimempoteza rafiki yangu, nimempoteza na ndugu yangu pia.
Yes. Vipi zile harakati ambazo tumezizoea, swali langu hili la mwisho, harakati ambazo tumezizoea, matamasha makubwa, fursa na vitu kama hivyo, tunaweza tukasema ndo vimeishia hapa ama kuna changamoto, kuna kitu chochote ambacho kitaendelea au itaendelea, yani tusife moyo kwa watu ambao wanatizama kwa sasa hivi?
Ruge ni mtu ambaye alikuwa hana uchoyo wa aina yoyote kwa kile ambacho alichonacho. Ruge ametengeneza kina Ruge wengi. Hawezi kuwa na vitu vyote ambavyo alikuwa navyo yeye, ila ana uwezo kuwa amevigawa kwa njia tofauti. Naamini fursa itaendelea, Fiesta itaendelea, Malkia wa Nguvu itaendelea, Kipepeo itaendelea, na kampeni zote ambazo amezianzisha kwa uwezo wa hali ya juu sana, kwa sababu aliweza kututengeneza hivyo. Na naamini watu wote ambao tumepita chini ya mikono yake tunaamini kwamba tunaweza tukaendeleza yote ambayo ametuachia ili kuweza kumwenzi. So hatutaweza kuruhusu hali ya kufeli kwa lolote lile zaidi ya kuboresha yale ambayo alituelekeza toka mwanzo.
Asante bro, nashukuru sana kwa time yako.
Haina noma. Asante sana.
Shukran, pole sana tena.
Asante sana.
Haina noma. Asante, tulikuwa tunaongea na Dozen kutoka SYLI Classic TV. Asante kwa kuendelea ku like, ku comment, lakini kuendelea kuwa na sisi. Asante.